Ni sampuli katika sadaka za siku zote. Kama wewe una desturi ya sadaka ya mwezi mara moja siku au kwa itilai chembelecho, lakini suluhu mapatano ni katika sampuli ya sadaka ya siku zote. Kwa maandiko gani? Hadithun muttafaqun alayhi, ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim. Asemaje Mtume SAW sallam? Asema hivi: kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo cha mwanadamu sadaka kwake, kila kiungo cha mwanadamu sadaka kwake. Tayib, kullu yawmin tatlu'u fihi shams, kila siku jua linapochomoka, ta'dilu baina al-ithnaini, ukasawazisha ukapatanisha kati ya wawili, sadaqatun ni sadaqa. Hadithun muttafaqun alayhi, bimaana hadithun ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim. Tayib, ukitaka kuihakikisha pia nenda katika kitabu ambacho al-Imamu al-Bukhari wa Muslim wameafikiana katika Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alayhi shaykhan. Tayib, asemaje kisha Mtume SAW sallam? Mtume SAW sallam kisha asema laysa al-kadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, si muongo, havi muongo apatanishaye baina ya watu. Ule apatanishaye baina ya watu haitwi muongo. Fayanmi khairan, akatukua maneno ya khairi, au yakula khairan, ama akanena maneno ya khairi. Rawahu Ahmad. Sasa lau uongo pia ukautumia kwa lengo la kutaka huu ubora wa maslahi, huitwi ni muongo tena. Imagine hata kusema laysa alkadhibu, hakusema laysa alkadhib, akasema laysa alkadhab. Na tofautisheni kati ya alkadhibu na alkadhab. Qala ahadul ulama, mmoja kati ya wanavyuoni asema, asemaje? Inna Allaha ahabba alkidhba fil islah, hakika Mwenyezi Mungu ameupenda uongo katika kupatanisha. Ukinena uongo katika kupatanisha, Mungu amelipenda hilo. Wa abghadha sidqa fil ifsadi, na akabughudhu, akatukia ukweli katika kuleta ufisadi. Hata ukuutumia ukweli, lakini ni ukweli ambao unaleta ufisadi, Mungu ameutukia ukweli huo. Kisha huyu mwanachuoni akasema, fatanabahu lidhalika, chieni tanabuhi kwa hilo, zindukeni kwa hilo, shtukeni kwa hilo. Qala taala, ndipo Mwenyezi Mungu akasema hivi, la khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri katika maneno yao mengi. Sisi hunena maneno mengi, watu hunena maneno mengi, intabi. Hapana kheri katika maneno mengi wayanenayo, isipokuwa kheri katika maneno ni maneno gani? Illa man amara bisadaqatin, isipokuwa maneno ya kheri ni maneno yalonenwa na maneno yenyewe ikawa ni amri ya sadaka, kutoa sadaka, au maarufin, au maneno ya mtu kuamrisha mema, au islahin baina nnas, ama maneno ya mtu kupatanisha kati ya watu. Hao ndio huitwa maneno mema, maneno bora. Hakuna kheri ya maneno kama kheri ya maneno ya mwenye kuamrisha sadaka, mwenye kuamrisha mema, kukataza maovu, mwenye kupatanisha kati ya watu. Ale maneno utakaoyatoa katika kupatanisha ndiyo maneno ya kheri. Tayib, hii lakini hebu tuimalize hii aya. Intabih, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhatillah, na mwenye kufanya hilo kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Maana pia hata kupachana watu hupachana kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Mwenye kufanya la mapatano kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, fasawfa nu'tihi ajran adhima, tutampa ujira mkubwa sana. Hatutaki ujira katika kupatanisha, wala hatutaki ujira katika kupatana, Intabi 128 Suratu Nisa, yaqulu Allahu ta'ala, as-sulhu khairu, suluhu ni bora. Sasa huwezi kuniambia Mungu asema suluhu ni bora, wewe ukasema haa, kuchecha ni bora. Kupatana ni bora, wewe ukasema haa, kutengana ni bora. Huwezi kuniambia hivyo. Asema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja Suratul Anfal, fattaqullaha, ncheni Mungu. Angalia, ametanguliza ncheni Mungu kwa amri. Wa aslihu dhata bainikum, pachaneni baina yenu. Kwanza angalia ittaqullah, fattaqullah, ina maana ukiweka ucha Mungu mbele, mapachano yatakuwa rahisi kwako kwa sababu ya ucha Mungu. Kukiwa uzito wa mapachano, itakuwa pana hatari ya ucha Mungu pengine hamna. Ndipo Mwenyezi Mungu akatuuliza, uchangulize ucha Mungu kwanza, kisha ufanye la mbeleni litakiwalo, utalifanya kwa usafi na uadilifu. Intabih, fattaqullah, ncheni Mungu, kisha ndio wa aslihu dhata bainikum, pataneni, patanisheni kati yenu. Kwa nini? 10 Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jambo lingine, kwa taukidi hiyo. Innamal mu'minuna, hakika si jambo lingine, ndio mashekhe wetu walivyotutafsiria. Ikija pahala innama kwa taukidi venye si jambo lingine, waumini ni ndugu. Sasa we sema sisi si ndugu, ili iwe ni uchesi wako na Mungu wako. Tayeb. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa taslim asemaje? Sikiza, Mtume alikuweko nyumbani akasikia uchesi, husuma, basi hakuupa muda. Uko nyumbani, aliposikia uchesi nje, jamaa kidogo anatatizana kimaneno na hilo liko, faharaja, akatoka, fa aslaha, akarekebisha, akapatanisha. Kwa hivyo ina maana gani? Mwenendo huu wa Mtume watupa maana ni litoke hapo la husuma, haraka lifuatie la mapatano. Naam, kwa mujibu wa hii aya. Kisha katika kufuatisha mapatano, hata usiangalie ule hasimu, angalia zile husuma. Hata usimwangalie dhalimu, angalia dhuluma. Wallahi, kwa pointi hii kwa mara nyingi kikumbuka shekhe langu, babu yetu, Mungu amrahamu yeye na mashekhe wetu waliotangulia, Sheikh Ahmad Msallam rahimahullah taala. Angalia maneno yake ya hekima, sema naangalia dhuluma, si muangalii dhalimu. Kwa nini? Kwa sababu ule dhalimu kuna wakati wowote aweza kuiacha dhuluma kama rafiki yangu rahimahullah taala. Kisha kasema nagombana na husuma, sichechi na mahasimu. Ile husuma, ule uchesi ndio napambana nao, kwa sababu wale vachesi waweza kuondosha uchesi tukawa pamoja. Nagombana na husuma, sichechi na mahasimu. Mbovu zipate kukoma, neema zipate kutimu. Manake husuma zikiondoka ni mbovu zimeondoka, neema zipate kutimu ni maslaha tumeyapata. Lakini mwisho rahimahullah akasema na wapenda wanadamu na wangatonifahamu. Mwisho akafunga hivyo. Kila kilikumbuka shairi hili huwa kinkumbuka kimwombea Mungu rahimahullah taala. Alikuwa na bongo la hekima katika maneno yake rahimahullah. Ni kweli, naangalia dhuluma, simwangalii dhalimu. Nagombana na husuma, sichechi na mahasimu. Mbovu zipate kukoma, neema zipate kutimu, na wapenda wanadamu na wangatonifahamu.
Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Ndipo Mtume aliposikia husuma alitoka akaziondosha husuma, mahasimu akawaweka pamoja. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam al-Auza'i, Imam al-Auza'i asema ma khutwatun ahabba ila Allah, hapana hatua aipendao sana Mungu, tena sikuipenda tu, aipendao sana. Hapana hatua aipendao sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla min khutwatin, kuliko hatua fi islahi dhatil baini, kwenda kupatanisha watu waliogombana. Hatua jamani, hatua ukiinua hatua aipenda, ukenda na Mungu akitia taufiki watu wakipachana, huwa una pendo la kiasi gani upendo na Mungu, ikiwa kweli twalitaka pendo la Mungu. Tayib, waman aslaha baina ithnain. Al-Imam al-Auza'i asema, na mwenye kupatanisha kati ya wawili, kataba Allahu lahu bara'atan minan nar, Mwenyezi Mungu atamwandikia yeye kuwa mbali na moto. Lengo lako ataka pepo, hutaki moto. Wa misdaqu dhalika qawlu Allahi ta'ala faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kwa hivyo wataka kufuzu kwa uhakika aliotaja Mwenyezi Mungu wa hii qad iliyoko katika aya intabi. Ndipo Ahmad Shauqi akasema hivi, as-salihuna, wenye kufanya mema, yabnuna anfusahum, hujenga nafsi zao. Walmuslihuna, na wenye kutengeza kwa kupachana, yabnuna aljamaati, huwa wakijenga jamaa, wakijenga jamii. Qala Ibn al-Muqaffa, Ibn al-Muqaffa anayasema, ala al-aqili, ni juu ya mwenye akili, an yuhsi ala nafsihi masawiha, adhabiti makosa yake, adhabiti yeye mwenyewe makosa yake. Sasa mimi hapa kiwa na akili nafani adhabiti makosa yangu, fi dini, katika dini, wa fi rai, na katika rai, wa fil akhlaqi, na katika akhlaqi, tabia, wa fil adabi, na katika adabu. Hizi zote mwenye akili ataka azidhabiti yeye mwenyewe kwanza. Fayajma dhalika kullahu fi sadrihi, ayakusanye yote hayo kwenye kifua chake, au fi kitabin, ama ayakusanye katika kitabu. Thumma yukthira aradhahu ala nafsihi, kisha akithirishe kutoa haya kwenye nafsi yake, awe huyatazama haya kwa sababu ni yake mwenyewe. Wayukadifaha islahahu, akalifishe kutengeza. Wayuwadhifa dhalika alaiha, na ipe kazi hayo tawdhifan, kazi min, kutokamana na islahi lhulla, kupatanisha ndugu, marafiki, ndugu wawili, ndugu wengi. Siku gani na gani? Angalao fi yaumi, kwa siku siku, wewe angalie nimepatanisha nani, au Ijumaa ama Ijumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa mimi nimempatanisha nani, nimesikizanisha wangapi, au ishari, angalau mwezi mtu awe na program ya kupatanisha siku, ya kupatanisha ama kwa mwezi. Lakini subhanallah, familia zimekatana, maimamu wamekatana, makhatibu wamekatana, maratibu wamekatana, maamuma wamekatana, misikiti udhia, madrasa tenge, makazini tahanani, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Hatuyataki hayo. Kama tutaka pendo la Mungu, na tufanye mambo ambao ni nurun ala nurin yahdi Allahu linurihi man yasha. Tayib. Ibn Hazmi asema, iyaka, na kutahadharisha wewe, Wa dhamma ahadin, na kutahadharisha wewe na kumtukana yoyote, bihadharatihi, mbele yake, wala fi maghibihi, wala kuweko mbali kwake. Manhaji yetu ya dini, manhaji yetu ya Uislamu hainruhusu kumtukana mtu mbele yake hadharani, wala hata kumtukana mtu ughaibuni, akiwa ghaib pahala popote. Ina maana gani? Ina maana nkukacha ile mizizi ya fitina. Mizizi ya fitina mara nyingi hudhihiri kwa stori na maneno mengi ya watu na venye kunenwa hawako. Nieleweni vizuri, wakati wote tuweza kuagana kwa kifo, lakini afadhali mtu ende mbele za Mwenyezi Mungu lakini awe amethubutu kwenye ukweli. Huu ndio msimamo, na Mungu atukite kwenye misimamo mpaka kwenye sakaratul maut, tutemke shahada kwa misimamo yetu ya kumpenda Mungu na kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usimsengenye mwenzako, una lako kwa mwenzako, mwandame umwambie. Ndivyo valikuwa maswahaba wa Mtume, na sote twawapenda maswahaba mpaka tukajiicha tulivyojiita, na ninyi wenyewe mwelewa ni kwa sababu ya pendo la maswahaba. Hebu twendeni. Ibn Hazm asema iyyaka wa dhamma ahadin la bihadratihi, na kutahadharisha na kumtukana yoyote, si kwenye hadhara yake, wala fi maghibihi, wala kwenye kukibu kwake. Sah, falaka fi islahi nafsika shughlun, wewe katika kuichengeza nafsi yako pana shughuli shekhe, pana shughuli chungu mzima zinazokuhusu wewe za wewe mwenyewe kuichengeza. Basi ichengeze kwanza, kisha uchengeze na wengine. Sikilizeni sana hapa, nikiuliza suala, sote tulioko msikitini twampenda Mtume? Hatoki hata mmoja kusema simpendi Mtume. Kila mmoja ampenda Mtume kwa namna anavyompenda, wala hakumtukia Mtume. Sasa kama kweli kila mmoja ampenda Mtume, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, mpendelee mwenzako unalolipendelea wetu. Kama twampenda kweli, Mtume asema usinchefue mwenzako. Mafahamu? Usinchefue mwenzako, tatoka wa kukuchefua. Kama twampenda Mtume, Mtume anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za watu kwanza zikumbuke aibu zako. Sah, kwa sababu hakuna alo safi. Alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Lakini kama mwanadamu, kila mwanadamu ana makosa yake, yaone yako kabla kutanguliza makosa ya watu. Ndiyo dini kama tuitaka kweli dini. Naam, namshi. Sasa naifunga hotuba yangu kwa haya mambo 12 tu nitakayoyataja, si kwa kuyasherehesha. Niyataje mambo 12 ambayo yafaa mimi ni yadhabiti na wewe uyadhabiti, na tumuombe Mungu taufiki tuyadhabiti, kwa sababu ni kuyadhabiti haya ili tufanishe yetu, ni kuyadhabiti haya ili tusichefue yetu, tuchengeze yetu, tusiharibu yetu, tumridhishe Mungu wetu, tusimuudhi Mungu wetu. Andama ramani, mambo 12 tu kwenye mambo chungu nzima nimeyachagua hayo, lakini nisiyashereheshe sana. Intabih. La kwanza, aslih baina nnas, patanisha kati ya watu. Kupatanisha nkwema, watakupatanisha si kwema mfitina. Moja. Mbili, wanqulil kalama aljamila min alkhasmi li khasmihi, tukua maneno mazuri kwa hasimu kumpelekea anayehasimiana naye. Ya salam. Wawili wateta, Huu ni hasimu, una hasimu wake. Wewe tukua maneno kwa ule nchesi, umpelekee mwenzake anayechecha naye, lakini maneno ambayo ni mazuri, hata kama yeye ulipokwenda kunena naye alikutolea maneno maovu, kwa sababu ruhusa ya uongo tumepewa na maandiko ya vitabu vyetu kwenye mambo matatu. Kwenye kupatanisha, tumia uongo, Mungu apenda. Mke wako amechacha, anataka kukuramba, hakusikiziki, tumia uongo kidogo, ntoe kwenye dira. Vita sasa kati ya makafiri na Waislamu, haweza kutumika uongo hapo kuwatoa makafiri katika dira. Mambo matatu hayo tu ni uongo upendwao, lakini mahalu shahid, tunataka uongo unaotumika katika kuwashikanisha wawili walochecha au mikao miwili ilotengana, iondoke dasturi. Awawili wakitengana, kila mmoja awe na kura zake. Mimi kura yangu tapiga kwa huu na mimi kura yangu tapiga kwa huu. Si manhaji hiyo, si ndia tuliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa uko ndani ya nyumba, aliposikia husuma nje ya nyumba, alitoka kabisa, akasawazisha masala kwisha. La kwanza nimewambia patanisha kati ya watu. La pili, tukua maneno mazuri kwa hasimu, kumpelekea hasimu wake ili uvute kwenye kushikanisha. Tatu, wakun sababan fi taqarubil qulub, mwenecho iva sababu akuzikurubisha nyoyo. Wewe ifanye sababu anyoyo zilizotengana kuzivuta, usive ni nchua kutotea zitotewadho huvaka na ni mwaiva. Sasa usive ni nchua kutotea, naweza kutotea tete kidogo, mara ikawa si tete tena, ni mocho hauzimiki. Kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, kila matokeo yanayotokea huanza kwa tete ndogo ndogo, na moto mkubwa usozimika huanza kwa tete jemeni. Kwa hivyo usiwe tatu sababu ya fitina, lakini kuwa sababu ya kukurubisha nyoyo ziwe kitu kimoja. Nne, wabda binafsika, anza kwa nafsi yako kwanza. Fil birri, katika wema, wasila, na kuunganisha, kufanya sila. Wa qadhmil ghaidhi, kisha uzuie hasira. Wal afu yani nasi, kisha utoe msamaha kwa watu. Nne. Tano, wabsut wajhaka, ukundue huu uso wako, linnasi, kuwakundulia watu. Isiwe ni mtu wa desturi, kila ukionekana ufurie tu, kila ukionekana ufurie tu, kama ichumbua lililoshopoka mkono kwa mwenye kuvua kile kichumbua kama kifurie. Si desturi ya Muislamu. Mfuasi wa Mtume saa zote wana bashasha tulwaji, anacheka cheka nini, ufurie tu, ufurie nini, unani kunani. Lishike la tano, wabsut wajhaka linnas, kundua uso wako kwa watu kama mtume wako. Sita, wadhkur mahasinahu, taja mema yao. Kwani wewe nsingirisha? Singirisha si ule bichi yake ile, si kuna zile bichi ambazo nzuri kabisa wanaoingia wadosi kweli kweli. Basi singirisha alkhamfasa, bichi yake ni mashimo ya choo. Mwensingirisha huona maovu ya watu tu, hakuna mema. Hivi muovu hana wema yote aliyofanya ukauona? Intabi wakufa an masawiihim. Saba, zuia makosa yao. Makosa huhifadhiwa na aibu huhifadhiwa, ili ukihifadhi aibu ya mwendo atoke mtu aihifadhi aibu yako, ama Mungu akuhifadhi fi dunia wal akhirah. Ehe. Nane, Wala tadhkuruhum illa bikhair, usiwataje watu isipokuwa kwa khairi. Sipende shari, kila mtu mtaje kwa khairi. 9, wajnubil humaza walumaza, jiepushe na kusengenya kwa maneno na kushiria. Wakun dhahiran, 10, dhahira alqalbi wallisan, kuwa mtu dhahiri wa ulimi na moyo. Moyo wako uweke dhahiri kwenye mambo na ulimi wako uweke dhahiri kwenye mambo. Lolote linalohitajika kumwambia mwenzako la maslahi mwambie, kwa sababu usipomwambia siku zitaenda, na kila siku zikienda fitina huzidi kukua, kwa sababu venye kufitini wengi kuliko venye kusilihisha, venye kuharibu wengi kuliko venye kutengeza. 11, washtaghil biuyubika, jishughulishe na aibu zako. Ukijishughulisha na aibu zako itakuwa mpazia kutazama aibu za wenzako. 12, wasalillaha salamata liljamii, muombe Mungu amani kwa wote. Tunataka amani, na fitina zikiogelea amani huwa haipatikani kabisa. Ndiyo miongozo tuliopewa na Qur'ani yetu, ndiyo miongozo tuliopewa na hadithi za Mtume, ndiyo miongozo tuliopewa na vema wanazuoni. Khutba naifunga kwa mashairi ya Fadhilul Asfar. Fadhilul Asfar asema, asemaje? Asema, samih fa innaka fi nihayati fani, samehe, wewe uko mwisho utakufa. Wiki mbili zilizopita Abdul Halim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, hakuna Muislamu wala sokwa Muislamu isipokuwa nitaja kwa wema. Mungu twakuomba kwa Ijumaa hii na sisi tuwe na lisana sidqin fil akhirin, tuwe na utajo mwema kwa watakaokuja baadaye. Nani hukumsikia katika mazishi ummata Muhammad hapa? Lakini kila mmoja azungumza Abdul Halim kwa khairi. Kwa nini? Alikaa na watu kwa khairi, alipenda maslahi. Wallahi aliacha kesi zake katika tulivyoyapokea siku ya kifo chake, akaja Malindi hii kusidihisha mambo fulani, akata kesi za watu karibu 20, akasema hili la kupatanisha mbora. Yule alikuwa si mjuzi wa juzi, ni sisi rahimahullahu ta'ala. Angalia kila saa anaimtaja Abdul Halim, husema Mwenyezi Mungu amrahamu. Ndivyo mambo atakiwavyo Waislamu. Tuendapi sisi? Hebu tumalize. Asema Fadhilul Asqar, waj'al shi'araka kathratal ghufrani, wewe fanya hisia zako siku zote, alama yako wingi wa kutaka maghfira. Siku zaenda na siku zikienda, mauti yanatushambulia wakati na mutu wa ayamuna tadhhabu, twafa siku zote na siku zatembea. Wanalabu, na tunacheza, wal mautu la yalabu, na mauti hayana mchezo. Waj'al shi'araka kathratal ghufrani, jalia alama yako mwingi wa kutaka istighfar. Twende, wabsut yadayka lirahmatin wa mawaddatin, nyosha mkono wako kwa huruma na mapenzi. Hatta tanala mahabbata arrahmani, mpaka upate mapenzi ya Rahmani, na Rahmani ni Mwenyezi Mungu. Laysa tabaghudhu min shari'ati Ahmadin, kubughudhiana, kuchecha, kufitinishana, mikao mingi, migurupu mingi, fitina huku na huku. Ahmad asemaje? Laysa tabaghudhu min shari'ati Ahmadin, kubughudhiana, kutukiana si katika sharia ya Ahmad. Man huwa Ahmadun? Ahmadun huwa Muhammadun alayhi salatu wa taslim. Ni sharia ya nani? Bal innahu labidha'atu shaitan, kubughudhiana, kuchecha ni bidhaa ya shetani. Kwa hivyo ataka kununua bidhaa ya shetani, huitaki bidhaa ya Rahmani. Bidhaa ya Rahmani mapatano, bidhaa ya shetani ni bughdha. Maliza kazi. Qabilun, mtoto wa Adamu anaitwa Qabil. Aghdhaba rabbahu lamma qasa, alimughadhibisha Mola wake alipokuwa mgumu, akajifanya na kibri. Mashallah. Wa akhuhu, lakini ndugu yake yule aliuliwa. Kufia idh afa bijinani, akatoshelezwa na Mungu kwa kusamehe kwake kwa moyo wake.
Na likakubalika hilo kama Mungu anavyosema, fatawaahu nafsuhu qatla akhihi fakatalahu, akamuua dhulman, ikawa ni suna kwa kila muuaji leo. Kutoka siku hiyo muuaji yoyote dhambi hupelekwa kwa yule wa kwanza aliyekisababisha kifo. Msababishaji wa wema anayefanya wema uliosababishwa, basi mema atakujilia kaburini mpaka uingie peponi. Na mwenye kusababisha uovu, basi anayefanya huo uovu dhambi ni kwake mpaka siku ya kwenda kupelekwa motoni. Tusiziamsheni fitina. Kuna hadithi inayosema fitna Mwenyezi Mungu amezilaza, amlani Mwenyezi Mungu mwenye kuziamsha. Kwa nini tuwe waamshaji wa fitina na sisi ni Waislamu? Tumalize. Ubeiti wa mwisho anasema hivi: samih akhaka, msamehe ndugu yako. Wa intawaghara tabuhu, hata kama tabia yake ndakugeuka geuka. Vacho tabia si sawa, vacho tabia mbalimbali, atakaostahimilifu tu watu wengine kuwastahimilia. Ndugu zangu katika imani, samih akhaka, msamehe ndugu yako. Wa in tawaghara tab'uhu, hata tabia yake ikiwa ni ya kubadilika badilika. Limadha? Inna tasamuha shimatu shujani, kusameheana ni katika sifa ya mashujaa. Ndivyo masahaba wa Mtume wakawa mashujaa kwa sababu walikuwa wapesi kusameheana. Kukitoka misunderstanding yoyote, suu tafahum, kutarabushanwa, lakini moja kwa moja kisha kila mmoja atampa mwenzake mkono, baada ya kila mmoja kutenda intaha, fungua fail, songa mbele. Mwisho Bilal si waliwahi kurushiana maneno na Abi Dharr al-Ghifari, kama sikukosea, Abi Dharr al-Ghifari, sah? Walikosana huku kukosana si kwanda kwetu kwamba kuachi mwando ni uvumbuzi, achi ni research hii imefanywa ya kukosana. Walikosanya mwana wa Adamu kwa warembo, mmoja akamuua mwenzake kichambo hata wakati wa Mtume. Sasa angalia, Abu Dharr al-Ghifari ni Arabiyun quhun, ni Mwarabu piwa, na Bilal ni Mwafrika piwa. Lakini angalia dini, dini yetu si dini ya kutazama Waarabu wala kutazama Mabajuni wala kutazama Waafrika. Takachuchia akili, maanake kasumba hizo feki zimekuweko sana. Lakini akul dini ni mtu kuwa na ucha Mungu. Alimwambia katika kukosana Abi Dharr Mwarabu hupiwa, akamwambia Bilali, kwenda zako ya ibn Sauda, kijana cha mwana mweusi, kana kikwechu nenda we ichwana, waweza kunena nini ichwana chunawe, si the story hiyo pia. Basi akalia Bilal. Alitafuta gurupu ule, akatafuta gurupu la Waarabu na huwa akatafuta gurupu la Waafrika. Hata alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia, tumekosana, ule amenambia nenda zako kijana cha mwana mweusi. Akamwambia mwiche. Angalia hapo kwa hapo alipoitwa Abu Dharr al-Ghifari, Mtume kumwelekea tu akamwambia, ayartahu bi ummihi, wankejeli mamake, wankejeli mamake, innaka mruun fika jahilia, wewe ni mtu mpaka leo una ujahilia. Kamalizana. Lakini Mtume akusema hu Mwarabu mwenzangu, liatilie mbali ili ichwana la Ethiopia, hata kama yeye ni sawa. Hao ndechu si ya masahaba za Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo la kukosana liko, la kutengana liko, halikuanza leo, liko. Tutoke kwa barabara gani? Tumeelewana vizuri sana ndugu zangu katika imani. Ndio khutba tukaipeleka kwa inwani hii. La tatruki taqwa, usiate kumcha Mungu, ittikalan ala nasabi, kwa kutegemea kizazi changu kizazi gani. Faqad rafa'a alislamu Salmana Farisi, Uislamu umemkuza daraja Salmana Farisi. Waqad kwenye maana yake Uislamu umemkuza Salmana Farisi na ukantweza Sharifu, ukantezwa sana Mtu mtukufu Aba Lahabin. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ilikuwa ni uzuri, ilikuwa ndio hamu yangu niwe na muhadhara leo hapa baada al-maghrib. Kwa dhurufu zisizoepukika, baada ya swala ya Ijumaa insha Allah taala itabidi nigeuze kwa dharura zisizoepukika zinazohusiana na dawa. Lakini akipenda Mwenyezi Mungu, mwezi unaofuata tukiwa hai na uzima, baada ya khutba tutakuwa na muhadhara na tutapata ufafanuzi mwingi sana na kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki katika mwelekeo mwema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salah.